Kwa majina anaitwa Gesho Msonda Simwiswa, nawaletea somo la afya. Somo lililopita lilikuwa ni somo la familia. Nadhani kama ulikuwa ukitufuatilia, yawezekana umepata kitu katika somo hilo. Lakini hebu katika siku hii ya leo tuweze kuangalia somo letu la afya ambapo litazungumzia makundi sita ya vyakula. Makundi sita ya vyakula ndiyo tutakayoangalia katika siku hii ya leo. Katika makundi sita haya ya vyakula, kuna vyakula vya kujenga, vyakula vya kujenga mwili ambavyo ni vyakula vya protini, lakini pia kuna vyakula vya wanga ambavyo ni vyakula vya carbohydrates, lakini pia kuna vyakula vya mafuta ambavyo ni vyakula vya fati. Kuna vyakula vya madini ambavyo ni vyakula vya minerals, lakini pia kuna vinywaji ambapo katika vinywaji hivi kuna maji na vinywaji vingine. Hebu katika siku hii ya leo nizungumzie aina kuu mbili za vyakula ambavyo ni vyakula vya protini na vyakula vya wanga. Katika vyakula vya protini ni vyakula vinavyojenga mwili, na kwa bahati nzuri katika mazingira yetu sehemu kubwa ya vyakula hivi vinapatikana kwetu, kwa sababu sisi ni wakulima, ni rahisi sana kupata vyakula hivi. Na si kwamba vyakula hivi vyote tunaweza tukavifuata sokoni, vingine tunavipata shambani kwa sababu sisi ni wakulima, na vingine vipo nyumbani kwetu, na hata kama vitakuwepo vya kununua vitakuwa ni vichache sana. Hebu katika vyakula hivi vya protini, vyakula hivi husaidia kujenga mwili, na inaweza ikatokea kwamba kama mtu au mtoto, hasa kwa watoto wadogo, akikosa vyakula hivi vya protini, ni rahisi sana kupata ugonjwa wa unyafuzi ambao unaweza ukampelekea katika hali ya kukonda, kuvimba, kulegea, yani kukosa nguvu. Na katika vyakula hivi vya protini tunaweza tukavipata katika sehemu kuu mbili, ambapo sehemu ya kwanza ya vyakula hivi vinaweza vikapatikana kwa njia ya nafaka, lakini sehemu ya pili vinaweza kupatikana kutokana na nyama. Hebu kama unaweza ukawa na daftari lako na biki, basi waweza kufuatia vyakula hivi kwa kuviandika, hasa hivi vyakula vya protini, na hapa utathibitisha wewe mwenyewe kwamba asilimia kubwa ya vyakula hivi tunavyo nyumbani kwetu, ambapo kati ya vyakula hivi vinavyoweza kupatikana kirahisi sana katika maeneo yetu ni moja ni karanga, lakini pia chakula kingine ni dengu, chakula kingine ni maharage, njegere, choroko, mbaazi, soya, kunde na njugu mawe, ambapo kwa sehemu nyingine katika mkoa wetu wa Rukwa labda kunde zinaweza zikakusumbua. Kwa kilugha tunasema ilanda.
Kunde. Lakini njugu pia inaweza ikakusumbua ukashindwa kuelewa ni nini inkoe. Na vyakula hivi vinapatikana katika mazingira yetu, hasa kwa njia ya ukulima. Biblia inatuambia nini katika Mwanzo 1 fungu lile la 29? Hebu msomaji wangu unaweza ukasoma fungu hilo, Mwanzo 1 fungu la 29. Fungu hilo linatuambia nini?
Mwanzo wa 1 na ule mlango wa 19 29.
29. Ndio.
Anasema hivi ya kwamba, anasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. 30.
Asante. Mwenyezi Mungu alitoa vyakula hivi kwa makusudi maalum katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana kabla mwanadamu hajaumbwa, kitu cha kwanza Mungu aliandaa mazingira, akaumba vyakula vya aina zote, akaumba vyakula vya binadamu, lakini akasema ndivyo vitakavyokula kuwa vyakula vya wanyama wenu. Kila mche utoao mbegu ndani yake kitakuwa ni chakula chenu. Na hivi ndivyo vyakula vya protini. Wakati mwingine katika mazingira yetu nimewaona kina mama wengi wanapolima maboga, zile mbegu za ndani impanga, wengi wanatupa. Wanatupa, unashangaa wanakula lile boga, lakini zile mbegu za ndani wanatupa, wakati zile zina protini ndani yake. Hebu uwe mtunzaji mzuri wa zile mbegu za maboga. Intanga zyakwe chipuzi. Kile ni chakula kinachofaa kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Lakini inashangaza wakati mwingine mtu amelima karanga, eti karanga zenyewe ni za biashara, ni za kuuza tu. Hata kama atatumia kwa matumizi inakuwa nadra sana. Mlikumbi kwenye mlenda, yaani siku hiyo ndo watoto wanakula karanga. Na kama itatokea wakati mwingine ukakuta lile gunia la karanga watoto wamefungua, wamechukua angalau kiasi kidogo, wamepakia mfukoni, wanakula, unaanza kufoka kutana na mwanzo kuichani msakuisaka, kwa nini mmefungua na mnakula, wakati kile chakula kinafaa kwa ajili ya matumizi ya watoto wadogo. Anasema watoto wadogo wapewe vyakula vya protini ili kuimarisha miili yao isiwe rahisi kuvamiwa na magonjwa. Wakati mwingine yasa mwili mpanga yalya sio kwa sumba. Kanga zile mbegu za maboga watoto wale zile zitawasaidia. Lakini sasa pamoja na hayo, nimesema miongoni mwa vyakula vinavyopatikana kirahisi ni pamoja na vile vyakula vya nafaka vinavyotoka katika mazingira yetu kirahisi, lakini pia vipo vyakula vingine vya protini ambavyo vinapatikana katika wanyama, navyo ni samaki, maziwa, mayai. Hivi ni vyakula vya protini vinavyopatikana katika wanyama ambavyo wakati mwingine tunaweza tukasema ni used. Kwa nini vimetumika? Maana mnyama alikula halisi ambacho kilitokana na mimea na nafaka, na wewe sasa kile chakula kikamsaidia yule mnyama kikarutubisha, na wewe sasa ndio unaenda kuchukua zile protini za mnyama unafanya nini? Unakula. Lakini original yake inatokana na nafaka.
Pamoja na kusema protini hizi tunaweza tukazipata katika samaki, maziwa na mayai, ndio zinafaa kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Lakini ningeomba ndugu msikilizaji unayenisikiliza, unatakiwa kuwapatia watoto hasa umri mdogo wanaoendelea kukua vyakula vya protini ili uweze kuwaimarisha kiafya. Na hii ndiyo tiba pekee ya watoto ambao wana magonjwa ya unyafuzi yanayowapelekea kukonda, lakini pia kuzubaa na mengine niliyotangulia kuyataja. Nilisema nitazungumzia makundi mawili katika siku hii ya leo, lakini vipo vyakula vinavyopatikana katika kundi namba 2 ambavyo ni vyakula vya wanga. Vyakula hivi vya wanga upatikanaji wake unapatikana kwa vyakula vya nafaka kama vile mahindi. Kwenye mahindi kuna vyakula vya wanga. Ndio maana tunashauriwa tusipende sana kukoboa, kwa sababu pale tunapokoboa ina maana tunapunguza nguvu na uthamani wa chakula. Lakini pia chakula kingine ni mtama. Mtama ni chakula kinachofaa sana katika mwili wa binadamu. Lakini chakula kingine ni ulezi. Alafu kuna chakula kingine ni chakula cha ngano, shairi, viazi, muhogo, magimbi, ndizi, sukari na asali. Vyakula hivi vinaweza vikakupatia nguvu katika mwili wako. Mara nyingi sana sisi kama wakulima tumevitumia vyakula hivi kuwanufaisha wengine badala ya sisi kufaidika. Uji wa ulezi unafaa, lakini uji wa mtama pia unafaa. Hata uji wa ngano unafaa kwa ajili ya matumizi ya mwili wa binadamu. Hivi ni vyakula ambavyo wakati mwingine tumevidharau tukaona kana kwamba katika mwili wa binadamu wanaofaa kuvitumia ni watoto wadogo, lakini wakati huo hata mtu mzima anatakiwa kutumia vyakula hivyo. Tusipende kuuza ulezi. Ukivuna ulezi hata gunia mbili, gunia moja, kama utauza gunia moja, lakini hakikisha gunia moja ibaki nyumbani kwa ajili ya matumizi. Yaani hata unga wa ulezi unaenda kuomba kwa jirani. Mtama ni rahisi sana kulima. Kwenye visuguu unaweza ukachagua tu kisuguu kimoja, nitalima mtama kwa ajili ya faida yako. Lakini unaweza ukaamua kulima ngano, hata kama utalima sado tatu au utalima gunia moja, hakikisha usiuze magunia yote unauza. Ni rahisi sana kwa akina mama wa kwetu kutengeneza mikate. Ni rahisi sana kutengeneza mkate wa ngano. Umwitumbutangi mabumunda. Kuliano mkutuvwila so mtu kata mabumunda na mkate mikate. Sisi tunaita mabumunda katika lugha ya kwetu, lakini hii ni mikate ambayo ni rahisi sana mama kutengeneza, hata kama ni siku ya maandalio. Siku ya Ijumaa mama anachukua unga anakanda kidogo, alafu anatengeneza mkate kirahisi bila gharama, bali mile mpiti. Lakini sasa siku hiyo ya Sabato unaona hakuna maumivu yoyote. Siku ya Ijumaa mama anakuwa na amani, maana baba hatapata ile disturbance ya kumsumbua sumbua, sijui tunataka pesa ya kununua unga. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na yeyote unayetufuatilia katika somo letu la jioni ya leo linalohusiana na makundi ya vyakula, tumeongelea makundi hayo mawili ambayo ni vyakula vinavyoweza kutupatia protini, lakini pia vyakula vya wanga. Asante kwa kutusikiliza. Mungu akubariki. Amina.